Tumpende nani sisi kama sio wewe aliyetupenda kwanza, akajitoa kwa niaba yetu? Hakuna mwingine wa kumpenda ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimpende nani
Nimpende nani mimi
aliye kama wewe?
Kama sio wewe?
Hakuna. Nimpende nani?
Nimpende Nani mimi
Hakuna,
kama sio wewe?
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine kumpenda
waku ila
ni wewe.
Ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, hakuna mwingine kama wewe, ila ni wewe, Mfalme mwema, ila ni wewe, hakuna alinganishwe na wewe. Anayetunza ahadi zake ni wewe, ni wewe, asiyedanganya Baba ni wewe, ni wewe, mwaminifu kwa wale wanaokuita. Oh, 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 oh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh. Oh, to Jesus I surrender. Oh, to thee I freely give. I will Just surrender to the Lord. Father, let your will be done in our lives tonight. Let your will, Lord, and not ours. Let your will be done in our lives, Jesus. Let your will be done, Lord, in this place. Glorify yourself, God. Exalt yourself. We thank you, Jesus. Oh, Father, we thank you and we bless you. Oh, we honor you, Jesus, because you're good and mighty. No one is like you, Father. We come because we are in need of you. Tunakuja Bwana kwa sababu tunakuhitaji. Oh, uwezo wetu unatoka kwako. Uwezo wetu unatoka kwako Bwana. Jioni ya leo tunaomba utusikie Bwana. Tunaomba Bwana utuonee huruma. Tumekuja katika kiti chako Bwana na ujasiri ili tupokee neema na tupokee msaada kwa wakati ambao tunahitaji. Baba, tunajiweka ndani yako. Oh, tunajiweka ndani yako Bwana. Utusaidie, utusaidie Bwana, utuelimishe Bwana, utupe neema. Wacha neema yako izidi katika maisha yetu ili tuweze kuwa na nguvu ya kufanya jinsi upendavyo. Asante Bwana. Hallelujah. Elabashekaba. Oh, rakabazekenteleboshikaba. Lord, we thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We bless you, Lord. Lekabaradeshekabayana. Oh, lakamante kebasaya deka. Asante Bwana. Oh. Ah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, lekabaradesheka. Thank you, Jesus. Helabashantaka. Lekabarade. Lekabashanta. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu tunasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini ila sina wema, dhambi zangu kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba, cha kutumaini sina,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba, cha kutumaini sina mimi,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, Rohoni nina amani,
Nikivishwa haki yake,
sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba. Kwake Yesu nasimama, ndiye
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba. Oh, shekabala de koshayadama. Oh, rikaya no shekaba. Oh, kiba shentekabayana. Ekabara de shelebosa. We thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus, for what you've done for us. Thank you, Jesus. Oh, lekaba shekaba. Fungua tu kinywa chako. Ekabarede shelebasiana. Elabarade zikabayanama. Elabarazikebo shile barades. Iakabale zeanama shileba. Orikaya no masikaba. Elabarade shelebasiana. Elebarade sianosha. Ayane shileba. Lord, we thank you. Thank you, Jesus. Asante kwa wema na fadhili zako na rehema zako. Baba, tutembelee, utubadilishe, utusaidie, utuinue Bwana, utuneemishe Bwana, utusamehe dhambi zetu zote, utusamehe dhambi zetu zote Bwana. Oh, elabashekabaya, elebaradoshe. Father, we thank you. Oh, shekabalakabakos, ikalabaredesianamakos, ikarazekabo shelebalaya, ianokobazile baradesianamakos, elebarazoko shekabaya deba, likaye zaina masula bakosa, rakamazike bashile bayana, oh, keasie tokobayana. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you for your grace. Thank you for your power. Thank you, Jesus. Oh, shekabalagaba. Oh, rikaya namasekaba. Elabashikentarabazai. Lekabako shantekeba. Thank you, Jesus. Kalabaratekebo. Yekabasontekeba. Thank you, Jesus. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Oh, rakabashentekebos. Ela barado shile bazayara. Kela barazokonta kabale kabakoza. Ye kabaradize kebashanta kabala. Ye kebaradozi anamakoze kaba. Hela bazika basheke baradezia. Yano mazante kebeli kabakozaya. Ye kabarado shele bazanta kaba. Ori de bazia kabala kabakosa. Kere bashante kebayane mazi. Leke bashile baradeze yanamakosa. Yeke barazike bashente kebeli kaba. Lagamanto kobozile baradeke zakaba. Rakabashente kebeli kabakoza yanama. Yekabaradezele bashike balada. Yakabasuko yante kebeli kaba. Oh, ligamante de basayana. Oh Mungu, tunasema ni asante kwa kutupa nafasi ili tuweze Kukuita Bwana. Asante Bwana, ni wewe unayepatiana muda, ni wewe unayepatiana nguvu, ni wewe unayepatiana hata kutaka Bwana kuomba, kutaka kukuja katika kusanyiko ya watakatifu. Ni wewe Bwana unayetuwezesha kutaka kufanya mambo kulingana na mapenzi yako na kusudi lako. Asante Bwana, uwezesho ni wako. Asante Bwana. Oh, rikaya na masekaba. Oh, asante Bwana, asante kwa familia zetu, asante kwa kanisa yetu, asante Bwana kwa maisha yetu, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa huruma zako, asante Bwana kwa vipaji vyako, asante Bwana kwa uwezesho wako. Oh, rikayane mashekaba, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kupitia kwa Roho Mtakatifu anayetuwezesha, anayetupa nguvu, anayetusaidia kuwa na haraka ya kufanya mambo jinsi upendavyo. Oh, thank you Jesus. Ni wewe Bwana unayetuwezesha. Oh, lekabarade. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu
Maombi yangu
yafike kwako.
yafike kwako,
Oh, moyo uliobondeka
uliobondeka utadharau.
ni kiu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
maombi yangu yafike kwako.
Maombi yangu yafike kwako,
Oh Baba,
moyo uliobondeka utadharau.
bondeka, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane.
Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye
Oh Baba, oh, nifanye kama kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama, tazama wakuone, unifinyange, unifinyange.
nifinyange.
Oh, Jesus.
Hallelujah, Jehovah God. Hallelujah. Wimbo huo unasema nifinyange. Hallelujah. Tumezoea maombi na sasa leo tumekuja kwa ajenda moja tu ya kukutana na Bwana. Na Mungu anapendezwa sana na wale wanaonyenyekea. Twende mbele za Bwana kwa dakika mbili. Tumwambie Bwana tunataka, oh God, that you may break me. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Break my pride. Oh God, urima sharabagando. Urima zika yantoloboganda. Unifanamanta lababori bazai. Yes, inamakari mahanda. Oh Lord God, I basharabaganda. I bring my mind to you. May you break my thoughts, Almighty God.
Oh God, I bring my pride before you. That God, you may break me, my Father. Whatever that I think I know, I bring it on the cross. I bring it at the altar. Oh Lord God, you have found me, Lord. I want to be found of you, my Father. Oh, Rima Sharamaganda. Oh, Rima Gando Rima Mazai. Natakaraba Bori Mazai. I want to be found of you, God. My Father, Rabakayan Tolobozai. Ori Baba Sharabagando. Rikolobozaya Rabahando. Ori Makantarababuni Mazai. Ori Magantori Mazai. Roho Mazika Rabahanda. Rokolobo Gantari Mazai. Ori Magantori Magando. Ori Magantarababoni Mazai. Every sin, oh my, oh Simakai, every sin, every evil thought, every carnality, I bring it at the cross. May you break it now. My religiosity, I bring it at the cross. Makarababori Bazai, Masika Talabagando. Your word says, O God, that if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, oh, and forsake their evil ways, you will hear from heaven and heal their land. Almighty God, O Ramagando, O Rabagando, O Rabagando, O Rabagando, Yesu Katolo Magando, Yesu Katiri Magando, Yesu Katiri Magando, Yesu Katiri Magando, Lala Magando Nina Magai, Ori Mama Shakata Labagando, Ori Baba Sharabaganda, Alabakaraba Bobo Shalabaganda, Ori Magando Rina Magando, Ori Mama Sharabaganda, Ori Mama Sharalabaganda, Ori Baba Sharabaganda, Ori Baba Shakatalabagando, Inaramaganto Riramaganda, Rakayando, Irizanamakayando. It is now. It is now. It is now. It is now. It is time now, Father. Ori Baba Shararabagantorina Rabagai. Makarababoni Bazaya. Ikolobozana Rabakantorina Bahanda. Ori Mama Shakarababoni Maza. Oli Makaya Rababori Basanta Rababoria. Ali Makaya Rabori Mazai. Ori Maramaganto Riri Magando. Bukatarabahando Ramagando. Masika Tolobo Gantarina Magai. Hallelujah, Mama Sharalabagando. Mapabu Shatarabahanda. Ori Baba Bashai Korina Mahando. Oroborobo Gandalina Mazai. Hallelujah. Jesus. Oramagando. Orababa Shararabagando. Jesus. Oramagando. Lakatalababori Baza. Ori Baba Shararabagando. Hallelujah. Lekayando. Mashira Bagando. Ori Baba Shararabagando. Matakarababa Shararaba. Liantari Babori Bazai. Liaramagando. Robosi Arabagando. Litere Mahandara Babori Bazai. Liantari Mahandai. Ikorobozai. Rohomasia Rabahandai. O Rohomasai Karimahandai. O Rimagantaya Rababori Bazai. Ori Mama Shararabagando Rimaza. Hallelujah, Jehovah God. O Rababa Sharararararararabagando. Ori Baba Shakata Bahanda. Arabagando Rimalamagando. Ori Baba Shararabagando. Irinaramagando Rinarababone Maza. Natakarababone Maza. Lakayanto Rimamaza. Ori Baba Shakata Rabaganda. Ori Baba Shakarabaganda. Alalabaganda. Hallelujah, Jesus.
Natarababore bazai. Hallelujah. Ori baba shararabagan. Yeah. Kuna ile wimbo inasema
Ninashangaa
Hallelujah.
nikielewa
Nikielewa
wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia.
Ori baba shakatarabahanda.
Ninashangaa, ninashangaa nikielewa,
Ninashangaa nikielewa
wewe ni zaidi,
Wewe ni zaidi
ya vile
ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako
yanizidia
yanizidia
sauti zote
sauti zote ninazosikia.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda
kwa upendo,
kwa upendo.
Yale umesema,
Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema
kwa
yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda
kwa upendo.
Yale umesema,
Yale umesema Baba,
yote ni kweli,
kweli,
maana pia wayasema
kwa upendo.
Kwa upendo.
Yale umetenda,
Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda
kwa upendo.
Kwa upendo.
Yale umesema,
Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo.
kweli,
Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuhudhuria. Ningetaka tugari tumesimama tu hivyo, tumkaribishe mtumishi wa Bwana Bishop Wangila atuletee neno la Bwana na atuongoze kutoka hapo. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe huru kuketi. Naomba mtu wa Mungu nisaidie hii niangalie na hii. Kwa sababu sasa hiyo inakaa vizuri. Hallelujah. Yes. Hapo sasa inanitia moyo. Amen.
Amen.
Nikijisikia hivyo sasa maneno inakaa iko vizuri. Naomba niwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane za hewani. Amen, amen. Safi sana ya kwamba Mungu ametupa siku nyingine ili tuweze kupatikana ndani ya nyumba ya Bwana ili tuendelee na shughuli zetu za maombi Naomba nimshukuru baba yetu askofu pamoja na mama yetu kwa kutupatia nafasi ili tuweze kumwabudu Bwana. Hilo ni jambo zuri sana ambayo wazazi wetu wametupatia. Hatuwezi tukalichukua kama ni la kawaida. Na mimi binafsi namshukuru Mungu kwa kibali ambacho nimepata mbele za watumishi wa Mungu ili niweze kuhusika katika kongamano hili ambalo ni nzuri, kongamano hili ambalo ni la baraka. Amen. Nataka tuweze kuendelea kama tulivyofanya siku ya jana. Tutakuwa na muda wa kujifunza, alafu hatimaye tutaingia katika mafundisho, maombi. Tunafanya mafundisho na pia tunaingia kwa maombi. Hebu nisaidiwe John chapter 14 verse 13 and 14. Yohane sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Asante sana. Nasema, and whatever you ask, and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. The key word there is ask. Kwa Kiswahili inasemaje? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba yangu atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo neno kuu hapo ni mkiomba. Mkiomba. Hiyo inamaanisha msipoomba hamuwezi mkapewa. Hebu tuende katika mstari wa 14. Inasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nitalifanya. Kabla hata niendelee, kuna wazo ambalo ningetaka niweze kuwafundisha hapo. Does everything or anything mean anything? Huh? Wakati huyo ni Yesu anaongea, anasema mkiomba lolote. Eh? Mkiomba lolote. Kwa maneno ya kawaida, chochote mtakachoomba nitawapatia. Sasa kuna jambo nataka nisahishe. Wakati Yesu anasema chochote, chochote inamaanisha kila kitu? No, haimaanishi hivyo. Otherwise ninaweza enda nisimame hapo nje niambie Yesu, naomba unipatie gari ya bishop. Bishop, umekuja na gari na mimi nimeitamani, nimesema sini lolote. Ninaambia Yesu, katika jina la Yesu nipatie hiyo. Eh? Wakati huu tunakaribia msimu wa kura na watu wataingia makanisani, kila mtu atakuja aombewe. Wengine wanataka urais, huyu ataombewa anataka kuwa president, mwingine anaombewa anataka kuwa president, lakini kati yao wote ni mmoja atapewa. Kwa nini wote walioomba na Mungu amesema mkiomba chochote, mkiomba lolote kwa jina langu nitawatendea? Chochote haimaanishi kila kitu. Chochote haimaanishi kila kitu. Hiyo ndo sababu Ni vizuri uweze kuelewa namna ya kutafsiri maandiko. Kunaye kanuni ya kutafsiri maandiko inaitwa the principle of harmony. Kanuni ya kusawazisha. So ili uelewe Yesu alikuwa anamaanisha nini akisema ukiomba lolote atakutendea, kwa sababu hata kutendea kila kitu unamwambia hapana. Hebu ndugu yangu nipatie 1 John chapter 5 and verse 14. So ukisoma maandiko hayo pamoja utakuta sasa kuna jambo ambalo litakusaidia baadaye. 1 John chapter 5 and verse number 14. 1 John chapter 5 and verse number 14. Aya, angalia hiyo. Angalia hiyo vile maandiko inasema. This is the confidence we have in approaching God. This is the confidence that we have in approaching God. That if we ask, unasikia hapa pia neno inatuambia if we ask what? For anything. If we ask anything according to his will. So ile ambayo tumesoma pale awali, ukilinganisha na ukiongezea hili, now you can pray and you never miss it. Anything you pray must be according to the will of God for you. Mnaelewa sasa? So kama hili gari si mapenzi ya Mungu niwe nalo, hata nikilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, if kwa jina la Yesu is not in the will of God, sitapokea. Sasa si unaona tumeanza hiyo maneno eh? Na labda kesho ndio ninaweza kuanza sasa kukuambia ni kwa nini maombi ya watu wengi haijibiwi. And one of the thing ni kwamba you pray so hard but you are praying outside the will of God. Ukiomba, unaomba vizuri, lakini maombi yako hayaandamani na mapenzi ya Mungu. Hata kama utaliitia jina la Yesu mara ngapi na unachoombea sio mapenzi ya Mungu, unajichosha tu. That's why pamoja na maombi lazima tutembee katika mapenzi ya Mungu. So kabla niambie Mungu, Mungu nataka unifanye rais wa Kenya, I need to ask myself, is that the will of God for me? Mungu, nataka unifanye hili na hili na lile. Swali ni, is it the will of God for you? Because akikupatia na anajua hiyo si mapenzi yake kwako, inaweza ikakuua. Aha, hebu tupatie hiyo version kwa Kiswahili ili tuweze kuelewa. So wherever you pray for, you are praying for anything, you must have answered the question, is it the will of God? Is it the will of God? Kama it is not, pray for something else. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake. So kinachotufanya tuwe na ujasiri, kinachotupatia confidence ya kwamba tunaenda kwake, ni kwa kuwa tunajua tukiomba jambo lolote na hilo jambo lolote liwe sawa sawa na mapenzi yake, atatusikia. Omba jambo lolote, lakini we umejibu swali, ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Pastor, niombee, nataka niende Amerika. Ni matamanio mazuri, lakini swali ni, is that the will of God for you? Is that the will of God for you kwenda Amerika? Na kwenda Amerika si kubaya. Amerika ni kuzuri. Me have been there. Amerika ni nchi nzuri. Opportunities ziko za ajabu. Lakini kuna mhubiri mmoja mzee wa miaka ya zamani kule Nigeria, alikuwa anaitwa Bishop Idahosa. Aliuliza watu wake akawaambia, what makes you think That if you are a lizard in Africa, when you go to America, you become a monitor lizard. What makes you think? Ni nini hiyo inakufanya udhanie ya kwamba kwa sababu umeshindwa hapa ati kuingia Amerika mara moja ndio utafaulu? Watu wameenda huko na wakaisha hata zaidi. Bishop, hata Amerika kuna watu ombaomba kwa mitaa, kwa barabara, hata ni wazungu wanaombaomba. So kwenda si vibaya na ni vizuri. Wanaotamani kwenda iwe mapenzi ya Mungu na uende, hatuna shida. Lakini uking'ang'ana iwe sio mapenzi ya Mungu, ukifaulu kufika huko, uko huko bila Mungu. You'll be there without his grace. Because grace uliacha Afrika. Huwa tunaambia vijana ambao wanataka kuingia katika ndoa, ukiomba, hata kama umeona mdada, tafuta mapenzi ya Mungu kwa huyo dada. Tafuta Mungu. Usiwe tayari umeshaamua, unakuja ndani ya moyo unasema kama si Jane sitaoa. Ushawahi kuona, kama sio huyo bishop, kama sio huyu, hiyo maneno naika. Sasa wewe hujui mapenzi ya Mungu. Anaweza kuwa ni mrembo kweli, lakini ndoa ni zaidi ya urembo. Ndoa ni zaidi ya urembo. Ndoa haijengwi na shape. Ndoa haijengwi na shape. Wewe unaweza ingia ndani ya hiyo ndoa kwa sababu mtu anakaa Coca-Cola shaped. Mtu ako Coca-Cola shaped, ako hivi hivi. Ni shape ya Coca-Cola inakuvutia. Haya, wewe ingia ndani utashangaa. Ni yule tunasemaga ulidhania ni wife, kumbe ni knife. Wewe ulikimbilia shape, kumbe umepata knife, haukupata wife. Itakukata, utashangaa. Na sisi wa Kristo tukisha kufunga humo ndani, hatuna kifungu ya kukufungulia. We pambana na hali yako ukishaingia huko. Unavumilia humo, inakukata usiku na mchana, lakini huko ndio uliamua. So what I'm trying to say ni kwamba ni vizuri kutambua mapenzi ya Mungu hata kwa mambo na ndoa. Na kwa vijana wetu, pamoja na mambo inaitwa career. Tambua, kumbuka, fikiria, upate mapenzi ya Mungu kuhusiana na career ya maisha yako. What does God want you to do with your life? Manake watu wengi wameingia kwa macareer ambazo Mungu hakuwahi kuwaita. Sasa uko humo, na maandiko yanatuambia the blessings of God maketh rich and that it adds no sorrow. Sasa wewe ilifunguka. Sio kila mlango uliofunguliwa ni wako. Milango ingine imefunguliwa ni ya wenzako, lakini si yako. Ni mapenzi ya Mungu wao waende Saudi Arabia. Lakini wewe jaribu kuenda, utashangaa. Kama si mapenzi ya Mungu watakuleta kwa jeneza. Na wengine wana succeed, walienda Arabia, wamenunua manyumba, na mwingine anaenda anarudishwa kwa jeneza. Kwa sio kila mtu anaenda, sio kila mtu ameitiwa kwenda. Especially kama Mkristo, before uanze shughuli za aina hiyo, tafuta mapenzi ya Mungu ni yapi, niende ama nisiende. Kama si mapenzi ya Mungu, mtu wa Mungu achana nayo. Haya, leo sikutaka kufundisha hiyo, nataka nikufundisha vitu ninavyoita essentials of a winning prayer. Essentials. Essentials ni kama virutubishi vya maombi yanayoleta ushindi. Essentials. Vitu ambavyo ukiangalia watu ambao ni wakulima, kuna vitu wanaambiwa kama utakuwa mkulima mzuri, tafadhali vitu hivi visikosekane.
Ukienda kupanda, usipande pasipo vitu vifuatavyo. Ukivikosa vitu hivi, kazi unayofanya haitakuwa na faida. So nataka nikupatie baadhi ya vitu ambavyo ni lazima viwepo wakati tunaomba. When we pray, these things must be present. Number one, be confident. Number one, be confident. Jambo la kwanza ambalo usiachane nalo ukiingia kwenye shughuli ya maombi, kuwa mjasiri. Lazima uwe mjasiri. Hebrews chapter 4 verse 16. Waibrania sura yake ni ya 4 na mstari wa 16. Lazima tuende mbele za Bwana na ujasiri. Sababu moja, watu wengi maombi yao hayajibiwi kwa sababu wanavyoenda mbele za Bwana wanaenda kama beggars. Wanaenda kama watu omba omba. Mungu hataki watu wa aina hiyo. God is not a wicked God. Mungu sio dhalimu ati kazi yake anatembea na mkwaju nyaunyo akucharaze. God is not in that league. Sikia vile tunavyohitaji kwenda mbele za Bwana. So let us come boldly. How do we come before God? Boldly. Let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive his mercy and we will find grace to help us when we need it. Kiswahili inasemaje? Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. So that is how we should always approach God. Hata kama hali ni ngumu, adui amekaribia, adui wanakulemea, usijaribu kwenda mbele za Bwana ukiwa unatetemeka, ukiwa hauna ujasiri, because ujasiri unafanya uweze kuamini Mungu ya kwamba atakutendea. Bwana asifiwe. Nikiwa na ujasiri, nikienda mbele ya askofu, hata yeye akiniangalia atajua huyu mtu hawezi kubali no for an answer. Unaelewa? Vile unaenda mbele za Bwana anakuangalia, this one can never take a no for an answer. But ukienda unatetemeka, ni ishara ya kwamba hata uamini kama Mungu atakutendea. Na shetani hufurahia sana, because kukosa ujasiri pia ni njia moja ya kuwa na imani. Kukosa ujasiri ni njia moja ya kuwa na imani, lakini ni kuwa na imani kwa shetani. You believe what the enemy has said and you don't believe what God has said. So how do we approach God? We approach God in confidence. Kwa wanaoandika unaweza kusema confidence means to have strength. Ni kuwa na nguvu. It means to have steadfastness. It means to have stability. Ujasiri ni kwamba wewe unaenda ukiwa na nguvu, unaenda ukiwa thabiti, uko thabiti, you are steadfast, you are thabiti. It also means you are stable, stability. So confidence means you have strength, you have steadfast, you have stability based on assurance that God is going to help you. So huu ujasiri unatokana na hakikisho. Huu ujasiri unatokana na hakikisho ya kwamba Mungu hatanitupilia mbali, ya kwamba Mungu Anapenda kunisaidia. Hiyo ndio inafanya ninaenda kwake, kwa sababu ninajua huyu Mungu furaha yake, kinachompa utukufu ni wakati ananisaidia. So ninaenda kwa sababu kwa yeye kunisaidia anaendelea kutukuka. So mimi siendi nikiwa nabahatisha. Hauendi ukiwa mimi ninajua hii shida itanimaliza tu. No, no, no. Ninajua nimeambiwa kitu fulani na daktari, ninajua nilichoacha nyumbani, ninajua watoto wangu wanavyoendelea, lakini ninajua aliye na msaada. Ninamjua. Nikiangalia nyuma naona giza. Nikiangalia mbele sioni chochote, lakini nikiangalia juu, Bwana asifiwe. Ukiangalia nyuma, background yako ni ovyo. Ukiangalia mbele, adui wanakuchekelea, lakini ukiinua macho yako juu unapokea. Sasa mnanichekelea na mimi hata si concentrate na vicheko vyenu. Mnanisomea, mnaniaibisha, mnanisema kila aina ya majina, na mimi sina wakati wa kuwasikiza. Sina muda wa kuelekeza macho yangu kwenu. Endeleeni na kile mnafanya, mimi macho yangu, masikio yangu yako kwa aliye juu. Huo ndio ujasiri tunaostahili kuwa nao, ya kwamba hauangalii wanachosema, hauangalii hata hali yako inasemaje. It is based on an assurance that God is going to help you. God is ever willing and ready to bless you. Ukishajua haya, haya ndio mambo yatakufanya uwe mjasiri. God is ever willing and ready to bless you. Romans chapter 8 verse 32. Warumi 8:32. Mungu kila wakati ana matamanio na kila wakati yuko tayari kunisaidia mimi. So hakuna shimo ambalo umeingia ya kwamba hili Mungu hawezani nalo na hata kusaidia, hata liwe refu kiasi gani. Mungu anaweza kunyosha mkono wake huko. He is ready, ever willing to help you. He who did not spare his own son. Nasikia vile Paulo anasema, anaongea habari za Mungu. Anasema sikizeni wapendwa, huyu Mungu acha niwaambie habari zake. It is a fact. He did not spare his own son. So Paulo anachukua kile Mungu alimfanyia Yesu na analinganisha na mahitaji yetu. Anasema he who did not spare his own son but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things? Sasa anajaribu kutuambia hivi, chukua mahitaji yako yote, chukua shida zako zote, chukua mambo yote yanayokusumbua, weka katika mkono wa Bwana. Kwa sababu on the other hand, kuna kila alimfanya na Yesu. Sasa iko hivi, whatever he did with Jesus, na hitaji yako, yani hitaji yako ni kama tone la maji. Mahitaji yetu huwezi kulinganisha na kila alifanya kuachilia Yesu afe. So kama alifanya hili jambo, hii yako ataifanya kwa upesi mno. That is what the Bible is saying. He will also, kwa Kiswahili tushapewa, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Unajua, kwa uandishi wa Kiebrania na Kiyunani, wakati mwingine mwandishi anauliza swali na apeani jibu, na hiyo ni mojawapo.
Unaona, anauliza swali, apeani jibu. Kwa nini apeani jibu? Kwa sababu jibu lake wanaoandikiwa wanalijua na hata mwandishi analijua. The answer is obvious to some questions. So anapouliza atakosaje kutukirimia? Kutukirimia ni kukutana na mahitaji yako, kupeana kila unachomwambia. Kama alifanyia Yesu hivi, atawezaje kukosa kukutana na maisha yangu? Alafu anakuacha wewe mwenyewe ujaze hapo. Mambo yote, hakuna kitu ataninyima. Hakuna kitu ataninyima. Hakuna magonjwa hata niondolea. Hakuna aibu hata iondoa. Hakuna shetani hata mshinda. Hakuna adui hataweza kumshinda. He will do it. So one of the things you must always have every time ukienda mbele ya Mungu, kuwa na ujasiri. Number two, you must be kingdom minded. You must be kingdom minded. Kingdom minded. Kuwa na fikra za ufalme wa Mungu katika maombi. Be kingdom minded. When you pray, don't just pray in a worldly, fleshly mindset. You must always pray with the kingdom of God in your mind. Matthew chapter 6 verse 33. Mathayo 6 mstari wa 33. Be kingdom minded. Be kingdom minded. Fikra zako zijae ufalme wa mbinguni. Unawaza mambo ya ufalme, unatembea ndani ya ufalme, ukiomba ni ufalme unakutawala. When you are kingdom minded, you can never miss the will of God. But seek first the kingdom of God and his righteousness. And what? All these things shall be added to you. Sasa andika hapo swali, what does all these things mean? What does all these things mean? Yesu anasema, lakini nyinyi, sehemu yenu ni kutafuta ufalme wa mbingu mwanzo. Baada ya kutafuta ufalme wa Mungu, sasa vitu hivi vingine mtaongezewa. Ndugu yangu, hebu rudi mpaka verse 19. Rudi chapter 6 verse 19. Haya, angalia kile kilichokuwa kimeendelea pale. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba. Verse 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa mnondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. 21. Kwa kuwa hazina yako ipo, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako pia. Tuendelee tu. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa kimwili, mwili wako wote utakuwa jicho lako, lakini jicho lako taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa kimwili okay. Nilitaka kujua ya kwamba tuko pamoja. Jicho lako likiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Haya, tuendelee tu tufike verse 25 pale. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, Si giza, si giza hilo? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, hapo ndio nilikuwa natafuta. Kwa sababu hiyo nawaambieni. Si unaona Yesu amewafundisha mambo kwa sababu kulikuwa na hitaji alilokuwa na address. Watu walikuwa wanasumbukia vitu. Watu wanatafuta utajiri, watu wanatafuta vyeo, watu wanatafuta chakula, watu wanatafuta mavazi, watu wanatafuta vitu vya hapa, wamesahau vya muhimu. Yesu amekuja sasa anawaambia, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu. Msisumbukie maisha yenu. Mle nini au munywe nini? Aha. Wala miili yenu mvae nini? Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Sasa hata tuachie hapo. Watu walikuwa naulizana mambo ya chakula, watu walikuwa naulizana mambo ya mavazi, watu walikuwa naulizana mambo haya tu ya kawaida, na sio dhambi mtu kushughulikia chakula, mtu kushughulikia mavazi, mtu kujishughulikisha, sio dhambi. Lakini Yesu alitupatia formula. Formula ndio hiyo katika chapter 6 verse 33. Anasema hivi, hawa watu wa dunia, watu wasiojuana na Yesu wanang'ang'ania chakula. Sasa na sisi tung'ang'ane kama wao? La hasha. Watu wa dunia wanang'ang'ana na fashion, watavaa nini? Na sisi tung'ang'ane na hiyo? La hasha. Sasa akawaambia, ninyi mnaonijua, fanyeni tofauti na wao, enendeni tofauti na wao. Ingawa kutafuta chakula si dhambi, kutafuta fashion si dhambi, hiyo sio mbaya, lakini priority lazima iwe ufalme wa Bwana. Hallelujah. If God is not your number one, everything else you are chasing will automatically be number last. Tunaelewana? Kama sijamweka Mungu awe mbele, malengo yote ninayokimbizana nayo, maombi yote ninayotaka, vitu vyote ninavyotaka, hata kama sio dhambi kabisa, vitakuwa mwisho. If God is not your priority, your business can never be his priority. Tunaelewana watu wa Mungu? Kama business yangu sio business ya Mungu mwanzo, mambo yote yanayonihusu kwa priority za Mungu itakuja last. So before nikimbizane na vitu vya dunia na mafanikio ya dunia, lazima nikimbizane na ufalme. Lazima nikimbizane na ufalme wa Bwana. Andika useme, when the things of God matter very much to you, when the things of God matter very much to you, when the things of God matter very much to you, you commit God to your welfare even without asking for it. When the things of God matter very much to you, you commit God to your welfare even without asking for it. Yaani nasema hivi, kama masuala ya ufalme wa Mungu, mambo ya Mungu ndio ya muhimu sana kwako, ni kama unamlazimisha Mungu ashughulikie mambo yako hata kabla ya maombi.
So one of the things that makes people pray so much but they get very little out of their prayers is because they are worldly minded. So hata kama mimi ni mtu wa maombi sana, I pray so much, lakini mimi ni mtu wa mwilini, nimejaa mwili. Hiyo mwili ina nullify my prayer life. So unaona mambo, mtu wa Mungu. So prayer is good, lakini pray ukiwa ni mtu ambaye mawazo yako, akili yako, maisha yako is so heavenly. Is heavenly. Your prayers must not be self-centered. Maombi yako isikuwage kila wakati. Anytime you pray unajiombea. Anytime you pray unajiombea. Ni lini utaombea wengine? Ni lini utaombea kanisa? Ni lini utaombea hata wengine walio na shida kuliko yako? It should not always about me. About me. Mungu niinue kushinda hawa wote. Mungu nifanikishe kushinda hawa wote. That's a selfish prayer. Mungu akiangalia mtu wa aina hiyo hastahili chochote. One reason why people pray and God will never bless them is because their motives are wrong. Nia za watu zikiwa mbaya, hata ukiomba hupati chochote. Imagine naomba hapa ni Mungu nipatie gari kushinda watu wote wa hii church. Mungu nipatie gari ambayo nikija kwa hii church wananipatia kiti ya mbele. Unaona, the reason unataka gari ni utoto wa ajabu. Huo ni utoto sana. So wewe wakati unaombea vitu, Mungu anaulizaga why? Why should I give you this? By the way, watu wa Mungu, Mungu hananga shida ya kutupromote. Usiwahi dhania Mungu ameshindwa kutuinua. Promotion si shida kwa Mungu, lakini kabla promotion anaangalia condition ya moyo wako imekaaje. Hiyo moyo ikoje? Is it ready to hold promotion and success? Bishop, kuna watu wakipata success leo hutawaona kwa hii church tena. Hii itakuwa siku ya mwisho wao kuonekana hapa. So kabla nianze kuambia Mungu promotion, niambie Mungu shughulikia hii moyo, hii roho ikae sawa sawa, hii moyo imature. My heart should mature. My heart should mature. Niliwaambia nimekaa kule Rwanda miaka mingi tu. And in the church tulikuwa tunashiriki one of the biggest churches in Kigali. Yule mama ambaye alikuwa anaoshaga hiyo kanisa ni minister, cabinet minister in the office of the president. Ni waziri kwa ofisi ya President Kagame. Na ni kanisa ambayo inakaliwa watu 10,000. That lady ukienda on a Saturday ni yeye ndiye anaoshanga kanisa. Imagine minister, cabinet minister wa kweli, sio bandia, wa kweli. Anakuja Saturday, anatoa vitu vyote, anavaa gumboot na wasichana wake, unaona akitengeneza kanisa. Wewe ukifanywa cabinet bado utakuwa tuna sisi, mtu wa Mungu, bado utakuwa na sisi, ama hiyo ndio umeshuka stage ya kwenu. Unashuka stage ya kwenu. Watu tuliinuka Bwana, tuliinuliwa. So Mungu kabla hajatutenda kitu kizuri anaangalia roho zetu. Akiona zingali zina kutu, zingali na utoto, vitu vingine ata withdraw kabla, mpaka tuweze kuwa mature. Tukimature ya kwamba huu utajiri hautatusumbua, huu utajiri ndio utanipeleka karibu na Mungu. Yaani Mungu hana shida, atakupatia ushangae. When you win God's love, when you win God's love through kingdom-minded prayers, when you win God's love through kingdom-minded prayers, you automatically access his best. When you win God's love through kingdom-minded prayers, you automatically access his best. Tunasema ukisha ushika moyo wa Mungu, Ama mapenzi ya Mungu uyadake. Sasa unayo. Anakupenda vya ajabu. Mungu anakupenda na anakupenda kutokana na maisha na maombi ambayo yanalenga sana ufalme wa Mungu. When you do that, anakufungulia mlango. Now enter into the best. Lakini kama hujawini moyo wake, mlango bado unafungwa tu. That's why we have so many people in the church. The other time nilikuwa hapa niliwaambia, there is a difference between a prayer warrior and a prayer champion. So Wakristo wengi ni prayer warriors. Very few people are prayer champions. Prayer champions ni watu ambao wanaombaga na maombi yao inaleta matokeo. Prayer warriors ni watu ambao maisha yao yote ni kung'ang'ana. You are ng'ang'ana, unang'ang'ana usiku na mchana. You are a prayer warrior. God wants you to graduate from being a warrior to be a champion. Champion ni mtu ameshashinda. Ameshashinda na ametangazwa ameshinda. Huyu ndiye mshindi. That is what God wants. And one of the reasons why we will remain warriors all the days of our life is because we are carnal minded. So sometimes hata ukisikia prayer and fasting, hata ukiwa na mahitaji yako, hata ukiwa na mahitaji yako, weka mahitaji yako, tafuta mtu katikati yenu ambaye ana shida kushinda zako. Sema this week hata sitajiombea, ninajua nina shida, lakini jirani yangu ana shida zaidi ya kwangu, naomba huyu mtu abarikiwe. Utashangaa akibarikiwa na wewe unabarikiwa. See, at your own time ujisomea Isaiah 58. Isaiah 58 usome yote, utashangaa aina ya maombi ambayo Mungu anajibu. Ni maombi ambayo kabla hujakuja kuomba watu umeachana, wale watu umeshikilia kwa roho umeachana nao. Unajua, in the Bible times, in the Old Testament, wakati fast ilikuwa inatangazwa, fast imetangazwa, let's say from next week people will be praying and fasting. The day before people began their fasting, walikuwa wanafanya kitu inaitwa alms giving. Alms giving ni kupea watu ambao wana mahitaji vitu. So unaenda kwako, unachukua debe ya waru, unachukua mboga, unachukua nini, unaangalia watu masikini kabisa, unaenda unawabariki, unawabariki, unawabariki. Unaangalia umejaza manguo kwa drawer na uzitumii, unabeba hizo manguo, unatafuta watu ambao wana shida, unapeana, you give to God. No, because you are expecting anything from them. So unabariki watu walio na shida zaidi ya wako, then you come and begin prayer. Utashangaa. So we must be kingdom minded. We must be kingdom minded. Number 3, be specific. Be very specific. When you pray, be very specific. Some of us, the way we pray inashangaza. Hebu ndugu yangu nipatie Mark 10:46 kuendelea. Mark chapter 10:46 all the way to 52. Kuna mtu mmoja alifanya jokes akasema, even when you pray that God may make you a millionaire, be specific in which currency. Hapana sema, God, in the name of Jesus, make me a millionaire. Fine, atakufanya kuwa millionaire kwa currency ya Somalia. So you are a millionaire, ambapo ili ununue mkate unabeba pesa kwa wheelbarrow. Pesa ijae kwa wheelbarrow ndio inatosha kununua mkate. So which currency? Wewe unataka ukuwe millionaire kwa pesa za wapi? Najua tunaweza kuwa mamilionea hapa lakini hatutoshani bwana. Ligi yako haitoshani na yangu. Maanake mimi ni milionea kwa American dollars. Wewe ni milionea kwa Zimbabwean dollars. Kwa dola za Kizimbabwe. So milioni 1 wakati wa Mugabe, milioni 1 ya dola za Kizimbabwe ilikuwa ni kama dola 1 ya Amerika. So hata ukienda kwa Mungu, enda ukiwa very specific. What do you really want?
What do you really want? Angalia hiyo. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Haya, endelea. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Unasikia sasa? Hiyo ndio maombi Yesu hawezi jibu. Hiyo ndio maombi Yesu hawezi kujibu. Ni rehemu, ni rehemu, nisaidie. Akusaidie na nini? Si umwambie exactly kile akusaidie. Tuendelee usikie vile Yesu alimwambia. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Endelea. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Akamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, unasikia? Sasa hapa ndio maneno iko. Yesu si alikuwa ameona huyu mtu ni kipofu? Yesu si alikuwa amejua hata bila kuambiwa huyu mtu shida yake ni macho? Lakini sikia vile Yesu anamwambia, akamwambia, wataka nikufanyie nini? Na imagine hapo mbele alikuwa anasema, mwana wa Daudi ni rehemu, ni rehemu, nisaidie, nisaidie tu, nisaidie tu. Akusaidie vipi? You must specify. You must tell him exactly unachotaka so that akitenda utajua. Nilimwomba 1,000,000 na 1,000,000 niko nayo. Sasa wewe ukisema nisaidie tu pesa, Mungu nisaidie tu pesa, Mungu nisaidie tu pesa, hata akikupea shilingi 10 shukuru kwa sababu haukueleza. Hata akikupa 10 wewe tosheka tu kwa sababu you are never specific. Hapa akauliza hii jamaa, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Very specific. Aha, tuendelee. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Hebu tuangalie Mark chapter 11 verse 22. Marko 11:22, naye inasemaje? Mark 11 verse 22. Marko 11 mstari wa 22, nayo inasemaje pale? Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Tuendelee. Amin nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima gani? Unaona, Yesu hakusema ukiambia mlima. Kuna milima mingi. Kuna milima mingi. Which kind of a mountain are you facing? Ni mlima gani? Huo mlima unaitwaje? Kwa sababu sio kila mlima inatakana kuondolewa. Milima ingine inatakana isalia hapo. Kwa kwao hapo ni muhimu kwetu. So wewe usiombee kila mlima uondoke. Kuna ingine tunaitaka ikae hapo, ndio tupate mvua, ndio tupate chakula. So usiombee kila mlima uende. Kuna specific mountain ambayo ni kikwazo, ambayo ni kinyume na your well-being. Hiyo ndio iambie iondoke. Akamwambia, amina nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. So whenever you pray, kama hujui unachotaka mbele za Mungu, please wacha kujisumbua, na pia unamsumbua Mungu. Maombi tu ya ovyo ovyo ni kama mtu ameenda kuwinda, ako na mshale, eh? Ako na mshale na kuna kila kitu ndani ya msitu, anapiga piga tu mishale ovyo ovyo, hatimaye mishale itaisha, hujapata kitu. Ulikuwa una shoot tu ovyo ovyo, ovyo ovyo, labda itapatikana ndani ya msitu. No, no, no. They don't do that. Lazima ukuwe na lengo, unalenga, lenga specific thing. Mungu naomba tu unibariki. Mungu naomba tu unibariki vile unataka. Mwambie specifically wewe ni baraka za aina gani unazotaka. Kama ni baraka za kuishi miaka mingi, mwambie longevity. Naombea longevity. Mimi ni wale hawatakufa nikiwa watoto, nitatimiza maisha yangu. You are very specific. Hata kama ni kazi, hapana sema nipatie kazi, bora ni kazi, bora ni kazi. Ya. Wewe unataka kiboko, hata si maombi. Wewe unataka kiboko, unasumbua Mungu bure. Nipatie tu kitu yoyote Mungu. Ile utaona tu, ile utaona tu. Hiyo si maombi. You must know what you want and you must be very specific to what you want. Mtu wa Mungu, niruhusu nikupatie ya mwisho, alafu tuombe. You must have faith. Faith. Lazima maombi yafanywe kwa imani. Maombi yasiyo na imani ni makelele. Maombi yasiyo na imani kabisa hayampendezi Mungu. Hebrews chapter 11 verse 6. Hebrews chapter 11 verse 6. Waibrania 11 na mstari wake ni wa 6. Inasemaje? But without faith it is impossible to please God. Sasa unaona, ukija mbele za Mungu naomba na hauna imani, wewe kabisa ni adui ya Mungu. Mtu asiyempendeza Mungu si ni adui yake? So imagine wewe unakuja kuomba na Mungu amekudeclare adui kwa sababu hauna imani. Ni kunitest tu. Nafikiria niliwaambia wakati ule mwingine kwa revival habari za huyu mama aliyekuja kila saa akienda kazini anapita juu ya mlima, akienda anapanda juu ya mlima. Siku moja akasikia pastor akihubiri. Kwa hiyo scripture tumesoma chapter 11 of Mark verse 22. Akasimama mbele ya mlima na akakemea ule mlima uondoke. Aliposema amen, katika jina la Yesu amen, akafungua macho, mlima hujaenda, mlima bado huko. Akasema, nilijua hata hutaenda, nilijua hutaenda. Sasa unaona vile watu wengine huomba, wewe uko hapa lakini unajua hii kitu ndio itakuua. Umekuja tu kuombe lakini unajua ndani ya moyo kabisa, hata ndani ya moyo wako unaona ukizikwa kutokana na hii kitu. Si itakuua tu, itakumaliza. Kuwa na imani ya kwamba hata kama hali yako ni ngumu, tunaambiwa lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Hapo ndio tunaanzania imani yako. Kabla uamini ya kwamba Mungu atatenda, lazima uamini Mungu yuko, kwa sababu kuna watu hawaamini kama yupo. So amini ya kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Faith is very vital to our walk with God. Imani ni sehemu ya muhimu mno katika kutembea kwetu na Mungu. Faith is an expression of our confidence in God and His word. Faith is an expression of our confidence in God and His word. Imani ni ujasiri ya kwamba tuko na Mungu na pia tunaamini neno lake ni la kweli. So, uliza hapo swali, what is faith? Faith is Seeing an answer coming before it finally arrives. Hiyo ndio imani. Imani ni kuona jibu lako likija kabla halijafika. Imani ni kuona muujiza unaotamani ndio huo unakuja, ndio huo unakuja, unakuja, unakuja kabla haujafika hapa, unauona unakuja. Hiyo ndio imani. It is seeing your miracle, your prayers being answered before they finally arrive. You can also say faith is taking God at his word. Imani ni kushika Mungu kwa hilo neno alilosema. Kama amesema, hilo ndio wewe umesimamia. Imani is taking God at his word. So kama ninaumwa na kichwa na imani yangu ni kwamba Mungu ataniponya, nisibehave kana kwamba ninakufa. Hata kama kuna symptoms, naumia, naumia, mimi nastahili ninaamini, mimi ninaamini. Imani ya kweli ni kama ule jamaa alikuwa amepanda juu ya ngazi. Mtu amepanda juu ya ngazi, ako anapenda huku, na maadui wakakuja wakatoa ngazi. Imani yake ilimsuspend huko, anaendelea sema, nyie endeleeni, mimi ni wacha tufanye hii kazi. Imani ndio inakushikilia. Hata kama wahuni wanakusumbua hapa chini, wewe macho yako yako kwake. Imani ni kukubali ya kwamba kile alisema kitafanyika. Jeremiah chapter 1 verse 12. Jeremiah chapter 1 verse 12, especially B. Jeremiah chapter 12. Jeremiah chapter 12. Sema, then the Lord said to me, you have seen well, for I am ready to perform my word. I am ready to perform my word. I am ready to perform my word. Hebu tuende kwa Kiswahili tusikie nasemaje. Niko tayari kutimiza neno langu. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Analiangalia. Kila alisema Mungu anakiangalia. Hasemi na ajifanya amesahau alichosema. Hapana, anasema na analiangalia likienda kutimia. Huyo ndio Mungu wetu. Watu wa Mungu, tusimame kwa sababu ya muda, tusimame. Haleluya. Ndugu yangu, niwekee 2 Timothy chapter 4 verse 18. 2 Timothy chapter 4 verse 18. 2 Timothy chapter 4 verse 18. Yes, and the Lord will deliver me. Hiyo ndio ombi nataka tuombe jioni ya leo. The Lord will deliver me from every evil attack and will bring me safely into his heavenly kingdom. All glory to God forever and ever. Amen. Anza kutembea ukishukuru Bwana. Ambia Yesu asante, ambia Yesu inuliwe, ambia Yesu jina lako lipewe sifa. Mbona sisikii watu wakiomba? Watu wa Mungu, omba, omba. Ambia Yesu, you will deliver me, you will deliver me. You will deliver me. Utanikomboa, utaniondoa kwa hii aibu, utaniondoa kwa haya maafa, utaniondoa kwa hii shida, utaniondoa kwa haya magonjwa. Na kuamini Yesu, na kuamini utaniondoa, utaniokoa na kila neno baya, kila neno baya. Jitabirie mtu wa Mungu, jitabirie mtu wa Mungu, tabiria maisha yako. Rikapakatarabayato riketekepolakayake rekotakakalabaya riando rikekepera. Omba, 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 ita jina la Bwana, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Ambia Yesu akukomboe, ambia Yesu akuokoe, ambia Yesu akuepushe Kila aina ya maafa. Yesu akutegemeze, Yesu akupiganie. Every power, every power, every power, power of bondage, I terminate you, I terminate you, I terminate you, I terminate you in the mighty name of Jesus Christ. Arikoshendereba. Every altar, every altar of bondage, every altar of bondage against the children of God, against their success, we scatter you now, we scatter you now, we scatter you now, we scatter you now in the name of Jesus Christ. We scatter you now in the name of Jesus Christ. I reverse every evil pronouncement. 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 I reverse every evil pronouncement against your destiny, against your family, against your children, in the mighty name of Jesus Christ. Arabo shakatarababababa. Nataka tushikane watu wawili wawili. Shikana watu wawili wawili, na ukishikana usijiombee, ombea yule umeshika mkono, tabiri mambo mazuri juu yake, tabiri juu ya watoto wake, tabiri juu ya ndoa yake, tabiri juu ya afya yake. Omba, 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 omba. Shikana, kila mtu ashikane mikono. Shika watu wawili wawili, shika watu wawili wawili. Ombea jirani yako, ombea huyo mtu, ombea yeye, ombea yeye, ombea mtu, ombea mtu. Rika pakatarabababa. Mwombee mambo mazuri, mwombee afanikiwe, mwombee aishi vema, mwombee akombolewe, aondolewe maovu, aondolewe shida, aondolewe aibu. Mtu wa Mungu, omba, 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 omba na kukemea kila Goliath mbele zake, kila Goliath mbele zao. Kemea, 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 kemea mapepo, kemea nuksi, kemea laana, kemea magonjwa, kemea shetani, kemea kuonewa katika jina la Yesu. Oria karibosha ribosha kalabo riandorobo katariaba yandere keteribobo ribosha kalababa riba yandere bebe riaba ya kalababa rikayandarababa. Wipe their tears, O God. Wapanguse machozi, wapanguze machozi, wapanguze machozi. Oria katakapale ribosha kalakakapa yandorika sakale riambere baba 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 baba. Huyo mama abarikiwe, huyo baba abarikiwe, huyo kijana abarikiwe, biashara yake ibarikiwe, ndoa yake ibarikiwe, afya yake ibarikiwe, maisha yake yabarikiwe, akiingia abarikiwe, akiondoka abarikiwe, mashambani abarikiwe, na mijini abarikiwe, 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 ainuliwe, ainuliwe katika jina la Yesu. Omba ulinzi wa Bwana, omba protection ya Bwana, omba protection ya Bwana, protection. Ita damu, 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 damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Riko pakateke ribo shanda rababa yandereke riambrobo yangerebebe rieketeke polaba yamba baba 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 babo rieka pakatere ribo riakaba. We rebuke every limitation. We rebuke every limitation. Every plan of the enemy, every power of the devil, we command you to leave your people. We command you out of their lives. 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 Their lives are blessed. Their Their children are blessed. Their families are blessed. Their work is prosperous. In the mighty name of the Lord. Riko shakatarebo. Riandere katarabababo. Riandere bababababo. Oriaka pakaleke. Zindara babababababo. Riandaraba shakalabayal. Riandorobo katarabababo. Rieketere babababo. Riambra sendereba. Riambra sakala baba baba. Yakabakando. Riakalabo. Yandere bebebe. Rie baba baba. Yakababa. Yesu waweza, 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 waweza. Jioni ya leo wabadilisha majina yetu, wabadilisha hali zetu.
Hallelujah, Jehovah Kurubuganda.
Rika ya baba baba baba, riaka baba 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 baba, re baba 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 baba, rie baba baba bo, randa baba baba dabo, riaka shala bobo, ria baba bobo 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 bobo.
Hallelujah, Mahanda Rababa. Ora Baba Sharabaganda. Ore Baba Sharabaganda. Ikoroboga. Ora Barabaganda Rababuri Baba. Ore Bubu Bahanda. Ore Baba Sharabaganda.
Sante Yesu.
Ore Baba Sharabaganda. Ore Baba Sharabaganda. Yashararabagantorobogando. Yashamahandori Narabagan. Yerobogantori Narababuri Masanta Rababuri Mazai. Ori Mahanda Rababuri Mashan. Hallelujah, Jesus. Ori Mahandori Namahasando. Ori Mahandori Amasaida. Ori Baba Shararabagando. Yete Kerena Mahando. Marabarabagando Rina Masantari Mahando. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Shararabagando. Ori Baba Shakarabando. Mierina Maganto Robogando. Oh, Mashakarabaganta. Ori Baba Shakatarabahanda. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Atakushindia Bwana, mwambie. Atakushindia Bwana, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Bwana, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie.
Mwambie,
Mwambie Yesu, mwambie.
Anaweza yote
yote Yesu, mwambie.
Atakushindia Yesu, mwambie.
Mwambie Yesu, mwambie
Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie.
Haleluya. Haleluya, tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Asante sana. Wacheni tulete sadaka zetu. Kama huna kashi unaweza kutuma kwa namba hii yangu. Haleluya. Haleluya. 0712 namba ndio hiyo. Asante. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tukikosa kujua neno la Bwana tunapotea, tunaangamia. Mnaamini hivyo? Si tumefundishwa kuhusu maombi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie.
Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie
Yesu, mwambie. Mwambie Yesu, mwambie.
Anaweza yote Yesu, mwambie.
Atakushindia Yesu, Mwambie, mwambie Yesu,
Mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie, mwambie Yesu, mwambie yote Yesu, mwambie atakusaidia Yesu, mwambie. Haleluya. Tusimame. Haleluya. Kile kinachofanyika kwa conference hii, hatutaki tu zile instant answers ambazo tunataka ile pokea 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 pokea. Hapana, hii ni misingi tunafanyiwa ya maombi. Haleluya. Ili tuwe watu ambao leo tumelearn kitu tofauti ya kwamba tuwe prayer champions, sio prayer warriors. Najua kuna wengine wanapigana na mapepo hata kama hayapo. Yeah? Lakini sasa hapa Mungu ametusaidia sana. Haleluya. Tutakuwa tunaomba na maombi yetu yanajibiwa. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu atubariki sana. Hatujui kilele itafika namna gani, lakini tumeanza vizuri na tunaendelea tukikanyanga hatua kwa hatua. Asanteni sana wale ambao wamekuja siku ya kwanza. Sasa kesho tuje tusikie kwa nini maombi hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Thank you so much mtumishi wa Bwana, na tunashukuru sana kila mtu ambaye amehudhuria na amehusika. Tunaomba Mungu awabariki sana. Wacheni tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunashukuru kwa kutupatia muda mzuri namna hii. Ni asanti ni kwa sababu Bwana ya kumwandaa mtumishi wako, na kwa kweli matumainio yetu na matarajio yetu Bwana huku yakatisha. Tulikuwa natazamia kuwa na conference kama hii, na tunashukuru kwa sababu umesikia maombi yetu, kwa sababu hili jambo linatokana na mapenzi yako. Tunapofunga mkutano wetu wa jioni ya leo, ninafunika kila mmoja wetu na damu ya Kristo, na lile neno ambalo limepandwa ndani ya mioyo yetu isiweze Bwana kunyakuliwa na yule muovu. Tupatie kukumbuka na tuwe na hisia Bwana ya kuomba, especially wiki hii tuone mbingu iliyofunguka kwa ajili yetu. Bwana, ninaomba ya kwamba kila mtu ambaye Bwana amekuja kwa ajili ya njaa ya neno lako hata haibika. Tubarikie Bwana tunapoondoka, naye mtumishi wako Bwana ukam refresh ili awe tayari kutufunulia mengi ifikapo siku ya kesho. Na ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mungu awabariki sana. Thank you. Asanteni. Salimia mtu hata kama umechelewa.